Ni aje? Umepanua aje mapua?
Ehe. Naona sasa umeanza vitu ya kunienjoy sasa.
Hey, hey, hello, hello, my good people. Unajua, my brother doesn't visit me often. Like, si mtu akuja huku every time and yani every time he doesn't come to my place. Eh? So today we are going to discuss or to talk about, we're just going to have a conversation, talk about things that we have never talked about before. Normal things, like so many things. We are just going to talk, eh? Tunapiga story tukijikumbusha zile funny things that we used to do tukiwa ushago, like kitambo. Saizi watu tumekuwa wakubwa, alafu tunakaa akili imekomaa kidogo, si ndio?
Nimekomaa hata vitu zingine nilikuwa nafanya zenye fanya, I'm sure nimeshazisahau.
Ushazisahau.
But hey, nimekaa muda mrefu sifanyangi saa.
Juu sasa umekaa muda mrefu fanyangi. Eh. Sasa unafurahia hizo vitu zilikuwa ukifanya ndio zilikuwa poa.
Can't remember. Si lazima nifurahi nani
Eh, hivyo.
yeah.
Vitu mbaya za kuiba miwa ya mada.
Hizo tu si ndio, hizo ndio kumbukumbu yangu, hiyo ndio matendo yangu mazuri ambayo nishaifanya nikiwa mdogo.
Na by the way, what happened hiyo siku yenye ulikuwa unaenda kuchukua miwa ya, by the way, there is a time ulienda kuchukua miwa ya mada, mlienda kuibanga miwa ya mada nyinyi aki watu. Lakini utoto inabebanga vitu mob. Aki this guy one day this guy went to steal sugarcane miwa. Yeah, there is a mother tulikuwa tunamuitanga mada. So alikuwa mpandanga miwa na miwa zake zilikuwa tamu. Guys, you can't akipeshi huyu. Time nitakuja kung'oa, chukua kwa mtoto muende mlale na yeye.
Wanasemanga you always interrupt, that's the truth.
And it's true. So you see she's here already. Mama, good night. Good night. Bye, good night. Lala. Amekunywa maji? Haya, lale. Mkaenda mkachukua miwa ya huyo madhe. What happened? Hebu nipe story, kuliendaje?
Takupatia story kidogo tu.
Ah, si kidogo, nipe story.
Story kamili. Enyewe mimi sijui niseme sinaga bahati ama nikongo na bahati. Hiyo day kiukweli nilikuwa njaa. Nilikuwa njaa. Total nilikuwa hungry kabisa. Na nikaona the only way ni kuiba miwa, na miwa ndio ilikuwa karibu hapo, mahindi zilikuwa zimekomaa, Nduma kwa shamba zilikuwa ndogo ndogo, maoni nini zilikuwa ndogo ndogo sana na haingenisaidia. So nikaamua kuchukua rafiki yangu wawili, tukaenda kwa shamba miwa. Of course tuliiba tu vizuri, kumbe wanatuona vizuri. Yeah.
Kwani mada anakuanga na CCTV kwa shamba?
Si ati CCTV wako na mtoto wake anaitwa hiyo time tulikuwa tunamuita nani? Ooko. Yeah. Asa tumeiba, unajua sasa sisi tulikuanga fanya tukiiba kitu hatutoki nao kwanza, tunakula tushibe kwanza, alafu mabaki ndio huwa tunabeba.
Ati oko. Eh?
Sasa
Na lakini unaona nini, let me cut you, sorry kwa kukata.
okay.
Mi I think ukienda kwa shamba ya mtu kuiba kitu kama miwa ama maybe unaenda kuiba kitu, it's advisable kama unasikia njaa, iba na kulia tu hapo. Hata kwingine, hata ukienda Mumia Sugar or wherever, wakikupatanga kwa shamba na umekaa chini umevuna miwa unakula, wanajua tu huyu naye ni njaa ilikuwa inamsumbua. Watakusumbua, watakushika, sijui maybe wakuaccuse wewe ni mwizi ama nini. Watakuacha because what brought you there ni hunger.
Njaa.
Yes, lakini ule mtu mwenye anaenda tu kuchomoa mbili ama tatu, anachomoa alafu anatoka nao mbio, huyo naye akishikwa, huyo naye ataitwa mwizi direct.
Si ndio nasema mimi sijui sinanga bahati. Enyewe nilienda tu vizuri, nimekula vizuri, nimekula kama miwa 4, nimeshiba vizuri. Sasa wakati tunaenda, kumbe walikuwa wameshatuona vizuri. Sasa wameziba njia yote ambayo tunaweza pitia, na huyo kijana ako na pangi na waka, unaweza dhani amenoa hiyo saa. Tumeiba vizuri sasa, kwa sababu sisi peke yetu tulikuwa tunakufa njaa. Sasa tukaamua kubeba kwa kila mtu sasa mbili mbili. Tumekula huko ndani tumeshiba vizuri, sasa tumebeba kila mtu mbili mbili.
Ile ya baadaye baadaye.
Kubeba anatuambia simameni tu hapo penye mko.
Simameni hapo penye mko.
Mlishtuka sana.
Ushaijikojolea, unaangalia nyuma, mwenye amesema hivyo pange na waka tu na ako tayari kuirusha.
Ai, ungekimbia tu kidogo ni hivyo.
Ushairuka mitaro tatu. Niliruka mtaro tatu hiyo siku, kutoka hiyo siku mpaka leo hii niliinua mkono, sijaiba miwa yenyewe. The same tu hivyo pia nikakaa miezi 2 3 hivi. Sasa si nimeogopa, si miwa nimeogopa kuiba. Sasa walinitishia na panga, nimeenda kwa mahindi ya wenyewe ya jirani. Nimetoa mahindi kama kadhaa siku ya kwanza, nimeenda nimechoma nyumbani.
Ai, bwana, alikuwa mwizi ya vitu ndogo ndogo home bana kai.
Nimetoa mahindi, nimeenda nimechoma nyumbani kama kawaida. Sasa hiyo day 1 ikakuwa successful, day 2 successful. Sasa day 3 sijui tena bahati yangu ilikuwaje mbaya. Nimeiba mahindi tu vizuri ya kwanza, nimeweka kwa mfuko. Sasa yenye huwezi bishana. Sasa kuenda kutoa ya pili maganda hivyo, akaniambia simama hapo hapo tu. Tunapatanga osembo ya tunapatanga
Mnapata tu mti wa mahindi umesimama
mtu wa mahindi imesimama na kuna mahindi zetu, kumbe wewe ndio mwizi.
na hakuna mahindi, kumbe ni nyinyi.
Kasema ta si mimi, pinga nako hiyo nini kwa mfuko. Kaanguka kwa mtaro tena.
Imechapa tena sana.
Tena mbio. Hiyo ndio udogo yangu. Mimi nilikuwa mwizi mjinga wa vyakula tu sasa.
Ah,
Pesa ya moto, ni vyakula bora tu nirudishe humu.
ah, bora tu hapa ndani kwa at least iko better.
Pakue saa, Yeah. Hivyo ndio ilikuwa udogo yangu. Ingawa ni mambo mengi nimefanya lakini siwezi kumbuka.
Na saa ingine nyinyi mlikuwa mnatesa madhe sana. Saa zingine unapata madhe ameweka maybe hata kamboga kake kwa sufuria somewhere, nyinyi mnaenda mna chomo.
Yeah. Hiyo ni last born wake, si mimi. Pius last born wake.
Even hujaenda kuchukua mboga mama kwa sufuria.
Pengine tu njaa inipeleke huko lakini sijaiba, si nimetoa tu.
Si njaa ndio ilikuwa inakupelekanga hata kwa moya wenyewe. Na hiyo njaa ndio ilikuwa inakupeleka kwa mahindi ya wenyewe.
Yeah.
Sasa nditakupeleka hata kwa sufuria.
Kwa sufuria mimi naenda kutoa kidogo tu, sikuiba.
Kutoa hiyo ni kuiba kwa sufuria ya mama, hiyo unaenda kuiba. We!
Yaani si ni yetu.
Sasa nisema nipigie mama saa hizi simu nimwambie mama nakumbuka hapa ndio anapingana.
Si mimi najuanga uwizi ni kuiba ya wenyewe, yenu si uwizi.
Nikadanganywa na nani?
Yeah.
Charity begins at home. Unaona tule tudogo tunye unaanzanga kuibanga tule tudogo tudogo. It starts from there.
Sasa for information, mama yetu ndiye alinifunza uwizi udogo.
Kiaje? Mama alikuwa anakutuma enda uibe.
Sasa si si unajua sasa wakati amepika kitu kama unajua yeye alikuwa anapenda nyama ndizi sana, nyama na ndizi sana. Sasa wakati ametokako kidogo, mimi nikijipakulia kidogo nikule, si nimechukua yetu hapo nimeiba.
Unaingiaje kwa sufuria yake kama yeye mwenyewe hajakupakulia na hajakupea ruhusa?
Ingawa akikuja sikatai hajanipea ruhusa, lakini njaa mimi njaa hizi.
Is it advisable? Njaa inakutuma kwa sufuria ya mama. You should respect sufuria yake vile tu sisi tulikuwa kama sisi tulikuwa hapo hivyo na tuingie kwa sufuria yake kupakua.